نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام البخاري ومسلم من حديث عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال، amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, rehma za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yao, kwa masimulizi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, wajaa inda ghairihi min as-sahaba anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma mata ibnuhu Ibrahim qala ba'du an-nas inna ash-shamsa wal-qamara inkhasafan limauti Ibrahim ibnu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilitokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukio kama hili ambalo limepelekea kuswali swala hii ambayo tumeswali hivi punde. Lakini tukio hilo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liliambatana na kifo cha mtoto aliyebakia wa kiume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ibrahim. Alikufa mtoto huyu akiwa na umri wa miezi 18, mwaka mmoja na nusu. Kwa ilivyotokea kifo chake, lile tukio liliambatana na kukamatana kwa jua na mwezi. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba inkasafa ash-shamsu wal-qamar limauti ibni nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba tukio hili la kukamatana kwa jua na mwezi sababu yake ni kifo cha mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa khataba an-nasa wa faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama akatoa hutuba kwa watu akawaambia, inna ash-shamsa wal-qamara ayatani min ayati llahi la yankhasifani limauti ahadin minan nas wala lihayati fa idha ra'aytumuhuma fasallu wastaghfiru watasaddaqu hatta yankashifa ma bikum. Anasema alayhi salatu wassalam katika hutuba hii kwamba hakika jua na mwezi ni alama mbili katika alama alizoziumba Allah tabaraka wa taala, huwa hazikamatani kwa sababu ya kifo cha mtu yeyote wala kwa sababu ya uhai wa mtu yeyote. Mtakapoona kwamba jua na mwezi vimekamatana, basi fadhaikeni katika kumtaja Allah tabaraka wa taala, nendeni mkaswali, kithirisheni kufanya istighfari, toeni sadaka mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atawaondosheeni jambo hilo. Hii ni katika moja ya matukio kama haya yalipotokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini imekuja pia katika hadithi ya Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu ta'ala anha. Siku moja ilikuwa Asma bint Abi Bakr radhiallahu anha ameingia msikitini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawakuta wanasali katika wakati si wa kawaida kuswaliwa swala zile tano. Alipoingia Asma akawa anauliza kwa sauti kwamba kuna nini kimetokea. Ummul Mu'minina Aisha, ambao hawa ni mtu na dada yake Asma pamoja na Aisha, watoto wa Abubakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa anhuma. Ikawa Aisha, Asma bint Abi Bakari anauliza kwa sauti, kuna tukio gani limetokea mpaka watu wanasali? Fa asharat Aisha radhiyallahu ta'ala biyadiha ila samaa, Aisha radhiyallahu anha akaashiria kwa kidole chake kumwashiria dada yake Asma kwamba angalia huko juu kuna nini kimetokea, kumwashiria kwamba kuna jambo katika maumbile ya Allah ya huko juu, uumbaji wa Allah wa huko juu, hakuna kitu yani kuna vitu vimekwenda sio sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanapotokea matukio kama haya Huwa ananyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala, anaswali, anafanya istighfar, anawaamrisha maswahaba wake wakithirishe kufanya istighfar. Na katika moja ya khutba alizozitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligusia pamoja na mengineyo uchafu wa zinaa. Akawaambia masahaba wake, hakika ya Allah tabaraka wa taala huwa anapatwa na ghaira, na ghaira ya Allah jalla wa ala huwa inapatikana an yazni abdu au an taznia amatu, pale ambapo anatokea mja wake anafanya zinaa wa kiume au mja wake wa kike anafanya zinaa, basi Allah jalla wa ala huwa anapatwa na hasira kutokana na hali kama hizo. Na Allah tabaraka wa taala ametaja kuna wakati Allah analeta matukio kama haya ili ahofishe. Wama nursulu bil ayati illa takhwifa, huwa hatuleti matukio haya isipokuwa kuzihofisha nyoyo. Lakini ikhwani fil iman, katika moja ya madhara ya kufa kwa moyo wa mtu, katika moja ya alama za kufa moyo wa mtu katika imani, kutokea matukio kama haya ambayo Allah jalla jalaluhu anaeleta kwa ajili ya kuhofisha nyoyo, alafu kuyaegemeza matukio kama haya kwenye sayansi. Wakatokea watu wakaangalia katika taaluma hizi ambazo Allah ameturuzuku sasa hivi, wakasema kwamba itatokea kukamatana kwa jua na mwezi kuanzia saa 3 kasorobo siku ya tarehe kadhaa, muda fulani, yani wa usiku au wa mchana, itaenda hali hiyo mpaka masaa mawili yajayo, au yatakwenda katika nusu saa ijayo, alafu baada hapo itaondoka. Waumini nao wakapokea taarifa hizi kama ni mabadiliko ya hali ya kisayansi, sio takhwifu ambayo anafanya Allah tabaraka wa taala kutokana na kukithiri kwa maovu, kutokana na watu kukithirisha maasi, kutokana na shiriki kutapakaa katika mgongo wa ardhi, kutokana na zinaa kuenea. Haya ni maafa ya moyo. Kujalia matukio haya sio matukio yanayotokana na sababu ambazo Allah anazileta maalum kwa ajili ya kuhofisha nyoyo za waja kutokana na maasi yaliyotapakaa, lakini tukasema eti kwa sababu hili jua linaonekana mzunguko wake kwa spidi iliyokuwa nao, baada ya masaa matatu litakuwa kwenye kituo kadhaa, na huu mwezi kwa spidi ambao uko nao baada ya masaa kadhaa utakuwa kwenye kituo kadhaa. Kwenye vituo hivi viwili itatokea vitakamatana. Naam, hata kama Allah ametujulisha taaluma hiyo ya kuweza kuona na kujua katika muda fulani hivi viumbe viwili vitafikia sehemu fulani na vyote vitakuwa katika wakati mmoja eneo fulani, bado hiyo ni takhawifu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona kila siku havikamatani? Kama itakuwa ni mambo tu ya kimaumbile, nature, mbona kila siku havikamatani? Na kila siku jua linapita kwenye njia yake na mwezi unapita kwenye njia yake, lakini Allah akikadiria kwamba viumbe hivi vimekutana, basi kuna kitu ambacho Allah anakusudia kukifikishia ujumbe. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anapotokea mambo kama haya, fanyeni fadhaa kwenda kumwelekea Allah subhana, kwenda kuswali, kufanya istighfari, kumtaka msamaha Allah jalla jalalu, na kutoa sadaka, kuonyesha kwamba tunaonyesha unyenyekevu kwa Allah kwa haya ambayo yametokea. Na hili ndilo ambalo limetokea. Umeiona hii swala tuliyoswali hapa, Imamu jazahullahu khaira ameswali amesoma katika swala yake Suratul Baqara yote kamili. Na sisi wakati tunaswali, mimi nilikuwa nimesimama na waangalia baadhi ya watu waliopo mbele yangu na baadhi ya watu waliopo pembezoni. Kuna baadhi ya watu wanaswali, mwisho wakaona wamechoka kusimama, wamekaa, lakini hawakuondoka, kuonyesha sisi nyoyo zetu zinatambua kwamba hili lililotokea ni katika mipango ya Allah. Matakwa ya Allah kwetu sisi ni kunyenyekea kwake. Tukanyenyekea kwenye swala ambayo lau kama sio tukio hili tungeambiwa tuswali katika swala hata za faradhi kwa mtindo kama huu, tungeweza? Aliswalisha siku moja Muadh bin Jabal, baada ya kuwa aliswali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotoka hapo akaenda kwenye mji wake. Alipofika kule, wale watu wa mji wake walikuwa wamemfanya yeye ndio imamu, wakawa wanamsubiria waswalishe. Alipofika akawaswalisha salatu isha, fafataha surat al-Baqara, Akaanza kuisoma Suratul Baqara. Wakati anaisoma kuna mtu katika waswaliji akachomoka kwenye safu, akasogea pembeni, akamalizia swala yake al-Isha pembeni. Baada ya kumaliza Muadhi katika swala ile, wale walioswali pamoja naye wakasema nafaka fulani, huyu mtu fulani kawa mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu katoka kwenye swala ya faradhi. Hili jambo likawa jambo kubwa mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipoelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekanwa amekasirika katika kutoa wadhi kama siku hiyo, akamwambia Muadh bin Jabal, sahaba mtukufu radhiallahu anhu, afatanu na anta ya Muadh, umekusudia kuwa ni mfitinishaji wa umma wangu wewe Muadh? Kwa nini unawaswalisha watu salatu isha kwa Suratul Baqara? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkosoa imam, anamuunga mkono yule aliyotoka akaacha salatul faridha katika jamaa akaenda kuswali peke yake, kwa sababu swala ile ilikuwa ni nzito mno. Lakini sisi tumeswali mwanzo mpaka mwisho. Kuna watu ambao miguu ilikuwa inatetemeka, kuna watu ambao walikuwa wanasema imamu atarukuu muda gani? Kwa sababu sisi tunatambua hii ni kadari ya Allah, na Allah ameyaleta matukio haya ili kuonyesha, yani sisi ili tumuonyeshe yeye unyenyekevu wetu. Ndugu zangu katika imani, shirki zimeenea katika miji, zinaa zimeenea katika miji, al-aklu bil haram, ulaji wa riziki za haramu umetapakaa katika miji. Haya yote yamefunikwa na rahma ya Allah kwa waja wake. Lau kama Allah angetupatiliza kwa kila madhambi ambayo tunafanya, walau yuajjilu Allahu linnasi sharra istijalahu, lau kama Allah angefanya haraka kutokana na maasi ya watu ambao wanafanya, basi laajjala lahum aladhab, Allah angefanya haraka kuwapa adhabu. Lakini rahma ya Allah imetufunika pamoja na wingi wa maasi yetu, pamoja na ukithirishaji wa madhambi yetu, ila rahma ya Allah imetangulia kuliko ghadhabu zake. Ikhwani fil iman, lau kama tungepima upande wa taa ya Allah kwa waja wake na upande wa maasi ya Allah ya waja kwa Mola wao, upande gani ambao ungekuwa umezidi zaidi kuliko upande mwingine? Hivi kweli taa zetu zinafanana na maasi yetu? Hivi kweli maasi yetu ni machache kuliko taa zetu? Jawabu lake ni kwamba maasi yetu ni mengi mno kuliko utiifu wetu. Zile sehemu ambazo tunatii bado tunatii kwa udhaifu, lakini sehemu ambazo tunaasi, tunaasi kwa ujasiri. Maasi yanafanywa kwa ujasiri mkubwa sana, taa zinafanywa kwa unyonge mkubwa sana. Ikhwani fil iman, lakini bado Allah mtukufu yupo na rahma kwa waja wake, na ndiyo maana bado dunia imebakia pamoja na maasi yote haya yaliyokithiri. Sasa ikhwani fil iman, hiki kikundi kilichokusanyika hapa msikitini, la yazalu ala ummati taifatun ala alhaqi mansura, hakutabakia katika ulimwengu huu, katika jamii, isipokuwa kuna kikundi cha watu kitabakia chenye kuinusuru haki. Kuwa wewe ewe mja wa Allah ni katika kile kikundi kichache kitakayoinusuru haki, kama ambavyo Allah amekuwafikisha kuwepo katika muda huu wote katika siku kama hii, baina ya umma mzima ambao watu wameendelea kwenye maasi yao, pamoja na kwamba jua na mwezi vimekamatwa, lakini bado wanaendelea na maasi yao. Wewe kuwa katika wale wachache ambao Allah tabaraka wa taala amewataka katika wakati kama huu, kwenye matukio kama haya, wawepo katika kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Ikhwani fil iman, je, baada ya kumaliza swala hii tunaenda tena kufanya maasi ili kuendelea kumghadhibisha Allah kwa sababu jua na mwezi vimeshaachana? Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, ukomo wa ibada yako kwa Mola wako ni kufikiwa na umauti. Ndugu zangu katika imani, nyinyi mmeona katika swala hii tuliyoswali tumesoma kisomo kirefu sana. Imamu wetu ametumalizia Suratul Baqara yote. Hii Suratul Baqara yote imesomwa katika jambo gani? Tulitiania kwa ajili ya lengo la kumdhuru mtu kwa hiki kisomo? Nyinyi mnajua katika rukuu mlizo rukuu mmetaja adhkari kiasi gani? Mmefanya subhana rabbiyal azim mara ngapi?
Lakini mmeongeza dua nyingine ambazo alikuwa anazisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maeneo kama haya: subuhu qudusu rabbul malaikati waruh, subhana dhul jabarut wal malakuti rabbul subhana dhul jabarut wal malakut rabbul malaikati waruh, subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Hizi ni katika jumla ya dua alizokuwa anasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rukuu yake na sijida yake. Hizi zote tumezileta kwa ajili ya taa rabbil alamin. Bainama wapo katika watu miongoni mwa Waislamu waliosoma dini wanatumia visomo kama hivi kwa lengo la kufanya uchawi, kwa lengo la kuwadhuru watu, kwa lengo la kufanya maasi kwa kusoma kitabu kitukufu cha Qur'an. Ikhwani fil iman, haikuonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasoma kisomo kirefu ila kutokana na minasaba fulani maalum, kama ilivyokuja katika salatul kusuf. Alisoma katika rakaa kwanza kisomo atwal, thumma rakaa, kisha akarukuu rukuu ambayo ni ndefu inakaribiana na kile kisomo, alafu badala ya kuitidali akasoma tena suratul Fatiha na kisomo kirefu, alafu akarukuu pia rukuu ndefu. Hizi sehemu zote zimesoma kisomo kirefu kwa kumwabudu Allah, zimeletwa adhkari ndefu kwa kumwabudu Allah, si kwa lengo la hasadi. Kwa sababu kuna mtu mmoja anakukera, upendi maendeleo yake, ikawa wewe unamletea visomo ambavyo ma anzalallahu biha min sultan. Soma suratu Alam Tara mara 2000, soma sura kadhaa mara 3000, eti kwa sababu mroge mtu ambaye anakukera, yeye ana maendeleo kuliko maendeleo uliyokuwa na wewe. Ikhwani, huku ni kuchafua Uislamu. Maal asaf, haya mambo yanafanywa kwenye mji wa Tanga, mji wa elimu, mji wa watu wa dini. Mnatoa tafsiri gani kwa watu ambao wanasikilizeni? Watu wao tafsiri ni vipi? Yaani maana yake huu ndio Uislamu? Je, Qur'ani imekuja kwa ajili ya kuroga watu? Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani imekuja ili kuwaongoza watu kwenye njia iliyokuwa ya sawa zaidi. Lakini Qur'ani hii imeshushwa kwa ajili ya watu waongoke. Qur'ani hii imeletwa ili watu wasome waabudu Allah. Qur'ani hii haikuja kwa ajili ya watu kufanya uchawi. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Leo hii inaonekana eti Qur'ani imekuja kwa ajili ya kuroga watu. Matukio haya, matendo haya, mnatafsiri vipi Qur'ani hii mbele ya jamii? Mmetishia watu kwamba fulani anatukera kwa sababu anatuudhi, tunatiania tukasoma kisomo kadhaa wa kadhaa, alafu mnajirekodi, mnatuma kwenye mitandao ya kijamii, watu wote wanasikia, Waislamu, makafiri na wasiokuwa na dini. Mnatoa tafsiri gani kwenye umma kuhusiana na Qur'ani? Qur'ani kitabu cha uchawi? Ndugu zangu katika imani, limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi imanun wa islam. Mfano matukio kama haya yanayayusha moyo kutokana na huzuni, kama katika moyo huo kuna imani na kuna Uislamu. Iweje leo ionekane kwamba hiki kitabu kilichokuja kwa ajili ya matukio muhimu kama haya ya ibada ndio kinatumika kitabu hiki kwa ajili ya kudhuru watu, kwa ajili ya kuwasomea watu? Alafu kuna watu wanasema huyu shekhe ni mganga wa kitabu. Huyo mganga wa kitabu anafanyaje? Huo uganga wa kitabu ukoje? Alikuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam mganga wa kitabu? Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Faruq, Ali ibn Abi Talib, Uthman, bakiyatu sahaba walikuwa ni waganga wa vitabu. Nasallallahu tabaraka wa taala yahfadhana wa iyyakum. Nasaluhu tabaraka wa taala yaghfira lana jami'an dhunubana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.